Baada ya Bongo FM kukita kambi siku ya tarehe 31 pale Ruangwa kuhakikisha wakazi wa Ruangwa wanakwenda kutumia nishati safi na salama ya kupikia, ambapo takriban mitungi 1,000 iliweza kugaiwa siku hiyo, wamamalishe, babalishe pamoja na wakazi mbalimbali ambao wanaopatikana pale Ruangwa na maeneo ya karibu. Mimi naitwa Zahra Shabani, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lazima tutumie nishati safi na salama ya kupikia, inshallah panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ikifika 2030 takriban wa Tanzania asilimia 98 tuwe tunatumia nishati safi na salama ya kupikia. Faida za kutumia nishati safi na salama ya kupikia, ya kwanza kabisa inaokoa mazingira, lakini cha pili kusaidia tusiwe tunapata vifua vikuu, inatuepusha na magonjwa, lakini kingine kabisa vile ambavyo watu wanavyoendelea kukata miti ili kutengeneza mikaa, tukiwa tunaendelea kukata miti tunaharibu vyanzo vya maji. Tukiharibu vyanzo vya maji hatupati mvua. Mvua zikikatika tunapata ukame. Ukame ukitokea tunashindwa kumwagilia maji mazao yetu, tunapata balaa la njaa. So matumizi ya kutumia nishati safi na salama kupikia ni matumizi safi kabisa na ni salama kwa ajili ya afya yako, inaokoa muda, lakini pia unaweza kutunza muonekano wako ukaonekana mzuri na ukapendeza mbele za watu. Tuendelee kutumia nishati safi na salama. Ninaposema nishati safi na salama ni nini? Namaanisha hivi, nishati safi na salama ni wale ambao wanaopika kwa kutumia gesi, wanaopika kwa kutumia umeme, lakini wale wengine wanaopika kwa kutumia nishati safi na salama ya mkaa mbadala. Tuendelee kutumia nishati hizi safi na salama ili tuokoe mazingira, tutunze vyanzo vya maji na tutunze afya zetu. Mimi naitwa Zahra Shabani. Endelea pia kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tunaitwa Bongo TZ FM.